What's good my people? E bana, tunafahamu kwamba mwanadada Zari the Boss Lady huyu ni mrembo lakini pia ni mama wa watoto. Tunafahamu kabisa kwamba aliweza kufanikiwa kupata mtoto na Diamondplatnumz. So ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa sana baada ya Zari the Boss Lady kuweza kuposti na kusema kwamba anadondoka nchini Tanzania ili kuweza kuwaleta watoto wake, yani Tiffa pamoja na Nillan, watoto wa Diamondplatnumz. Na tunafahamu pia ukaribu ambao Zari the Boss Lady alikuwa nao pamoja na Diamondplatnumz, kitu ambacho kiliweza kuwafanya watu wengi sana waweze kutamani kufahamu kile ambacho kinaendelea. Na baada ya Zari the Boss Lady kuwa na tofauti pamoja na Diamondplatnumz, kulikuwa kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanazungumziwa. Sasa hapa tupo Julius Nyerere International AirPort Terminal 3 ambapo Zari the Boss Lady anytime atadondoka hapa kutokana na ratiba ambazo zimekuwa zikiongelewa. Lakini pia video clip ambayo unaitizama hapo ni moja kati ya video ambayo Zari mwenyewe ameweza kuiposti akiwa na wanaye ambao wako kwenye ndege, na kiukweli unaweza ukaelewa ni kitu gani ambacho kinatokea, na inaonyesha wazi kabisa kwamba Zari the Boss Lady anadondoka nchini Tanzania na yupo kwenye ndege, na sisi tuko hapa airport ili kuweza kukuonyesha kile ambacho kinaendelea na kile ambacho kitatokea baada ya Zari the Boss Lady, mwanamama huyu, mama watano, mama ambaye amekuwa akiongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na vile ambavyo amekuwa pia akiendesha maisha yake, jinsi ambavyo amekuwa akiishi na watu, lakini pia jinsi ambavyo amekuwa akitoa comments zake kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So hapa ni Tanzania, Dar es Salaam, na kiukweli watu wengi wanatamani kumuona mrembo huyu, mmoja kati ya mwanamke ambaye unaweza ukamtizama then ukaona ni kama hana watoto wengi kiasi hicho, unajua zile. Lakini pia kwenye ukurasa wa Instagram Diamondplatnumz aliweza kuposti na kuonyesha kwamba kuna sherehe ambazo zitaendelea baada ya kutoka kumwapisha Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli, zitaendelea nyumbani kwake kule Mbezi. So kikubwa ambacho watu wengi wamepigia mstari na kusema kwamba hizi sherehe bana zitakuwa ni za Zari the Boss Lady kuweza kudondoka nchini Tanzania na vitu kama hivyo, mambo ambayo yamekuwa yakiongelewa sana. Na nataka tu nikuoneshe jinsi ambavyo hali ya hewa hapa ilivyo hapa airport. Ni mambo tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakionekana, gari zinakuja na kuondoka na vitu kama hivyo. Na kiukweli ndani, ukiingia pale ndani kwenye Alive ambao wanafika, unaweza kugundua kwamba watu wengi sana wamefika ili kuweza kumsubiri Zari, ingawa kumekuwa kuna stories za kwamba wengi hawafahamu Zari ikiwa atakuja leo, kwa sababu ndege ambayo ya mwisho hapo kufika ni saa 1 ambayo inaonekana kabisa ndege ni ya mwisho kufika kutoka Nairobi, lakini hakuna ndege ambayo inatoka SA ambapo ni South Africa. Wanasema kwamba hakuna ndege ambayo inatoka leo kule South Africa, lakini kutokana na kile ambacho Zari ameweza kukiposti, wengi wamekuwa wakijiuliza na kusema kwamba huenda anakuja na private jet na vitu kama hivyo. Hatuwezi jua, chochote kinaweza kutokea kutokana na kwamba Zari amekuwa ni mwanamke ambaye anaweza akafanya chochote, ana pesa nyingi, ana vitu vingi sana ambavyo tunafahamu ni vikubwa sana kwenye maisha yake. So ni kitu kikubwa sana. Lakini pia kwa mashabiki wa Zari the Boss Lady, mnaweza mkatuambia leo mna maoni gani? Chochote unaweza ukaandika hapo kwenye sehemu ya comment ukatuambia kitu gani ambacho unatamani kukiona kwa Zari, kitu gani ambacho unasubiri kwa hamu, jinsi gani ambavyo una hamu ya kumuona Zari, na maoni yako kuhusiana na Zari kuweza kuwaleta watoto nchini Tanzania, una maoni gani kutokana na hiko ambacho ameamua kukifanya baada ya kipindi kirefu sana kuweza kukaa kimya, kutokuwaleta watoto hapa. Na tumeona hizo posti kupitia kwa Mama Dangote. Mama Dangote amekuwa akiposti sana akionyesha kwamba Zari the Boss Lady atadondoka anytime hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam, ili kuweza kuenjoy na familia yake. Kiukweli ni moja kati ya kitu kikubwa sana, kitu kikubwa ambacho kimezidi kuongelewa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na sisi bila hiana tuko hapa kuweza kuonyesha kile ambacho kitatokea. Kama nilivyokuambia, mazingira ndio hayo, lakini pia hapa ni airport, kwa hiyo chochote kikitokea sisi tutakudondoshea hapa. Mashabiki wanazidi kuonekana kuja taratibu kabisa mule ndani, na hapa ni muonekano wa nje tu. So nikukumbushe tu kuweza kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii ili kuweza kupata update zote ambazo sisi tutakuletea kila siku. My name is JS and always Bongo Touch is my family.